Bana, ni siku nyingine tena, is the beautiful day. Uko na mimi entertainer wako Aniana, na kiukweli siku ya leo nataka tu ni kuonyesha jinsi gani ambavyo watu wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi na Harmonize tunaweza kusema mmoja ni kimbunga, lakini sio kile cha Jobo. Yaani kiukweli sasa hivi mashabiki wa lebo ya Konde Music Worldwide pamoja na lebo ya Wasafi Classic Baby, sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini kwa upande wa Konde Gang, yani Konde Music Worldwide, kiukweli ni kwamba bosi wao ambaye ni Rajab Abduli Harmonize anatengeneza rekodi nyingi zaidi sasa hivi ndani na nje ya Bongo. Sasa kiukweli ni kwamba tu kupitia wimbo wake mpya wa #Attitude aliowashirikisha mwanamuziki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Awilo Longomba na msanii wa kitambo wa Bongo Flava Amis Barba H Baba, Harmonize amethibitisha ubora wake zaidi, na ni kwamba tu Harmonize ametikisa rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na bosi wake wa zamani kunako lebo ya Wasafi Classic Baby, yani WCB, Nasibu Abdul Diamond Platnumz, na kuwasababishia pressure kubwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Na kiukweli ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz ameyafanya makubwa na yakafanya sisi tu appreciate kwa kuweka rekodi ya kipekee aliyoweka kupitia wimbo wake wa #Ra aliyomshirikisha maestro wa mziki wa rumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mopao Koffi Olomide mwishoni mwa mwaka jana. Kwenye mtandao wa YouTube, Harmonize kupitia wimbo wake #Attitude amefanikiwa kuweka rekodi ya kufikisha zaidi ya watazamaji 100,000 ndani ya dakika 44, ambapo tuliona, lakini tukaona pia kwamba ameweza kufanya kitu cha kipekee kwa kuvunja rekodi hiyo ambayo Diamond Platnumz na yeye aliweza kuweka rekodi hiyo kupitia #Wa, akaweza kufikishwa zaidi ya watazamaji 100,000 kwa muda wa saa moja. Sasa Harmonize kuishia hapo, tuliona vijembe ambavyo aliweza kuvirusha upande wa pili kabisa, kwamba akasema ni rekodi mpya kwenye kiwanda cha muziki dakika 44 watazamaji 100,000, maana binadamu kwa kusahau hatujambo. Kwa hiyo akaweka rekodi, lakini Diamond Platnumz yeye akaweza pia kujibu mapigo, ambapo waliomsaidia kujibu mapigo ama kuandika kijembe ni mashabiki wa Diamond Platnumz, ambapo waliweza kumshambulia kwa maneno akitakiwa kujibu mapigo na kuachia wimbo mkali utakaofuta rekodi hiyo ya Harmonize. Na kiukweli tukaona ni kwa jinsi gani ambavyo naye Harmonize hakukata tamaa wala kurudisha majibu, bali aliendelea kuweka shukrani zake kwa wale wote ambao waliweza kumfanikisha, akaweza kuweka hiyo rekodi, akarekodi na Master Craze kwa rekodi, lakini pia na watu wengine wengi ambao waliweza kumsaidia zaidi, akaweza kufanikisha hayo yote, na akasema kabisa ya kwamba akisikia sauti yake anamsikia kama DJ Arafat marehemu aliyebaki Afrika, rest in peace. Ndivyo ambavyo alikuwa anasema kabisa kwamba H Baba anamrespect, yani akimsikia anamsikia kama anasikia sauti ya DJ Arafat. Lakini hatukuishia hapo, lakini akaendelea kusema kabisa kwamba dunia imejionea ukubwa na ni jinsi gani ambavyo tukimzungumzia Awilo Longomba tunamzungumzia mkongwe ambaye ameanza kujua mziki miaka ya 1998, ambapo hapo tutakuwa tunazungumzia miaka 23 iliyopita humo nyuma. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kutuaminisha kwamba mama yake pia amejisikia poa sana pale ambapo Harmonize amezidi kufanya vizuri na aliposikia kwamba mwanae ameweza kurekodi nyimbo na Awilo Longomba. Lakini sasa kiukweli ni kwamba tukaona pia zile tetesi za Harmonize kulalamika kabisa kwamba wanashusha viewers na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye YouTube, ambapo hicho kitu tukikizungumzia kwa uhalisia ni kitu ambacho hakiwezekani. Masuala ya kushusha viewers YouTube, at the end of the day lazima tu watakuja kupandisha ambao ni real viewers. Kwa hiyo ni moja pia kati ya kitu ambacho tumekiona na kilitokea kwamba baadaye YouTube walipitia IP address na wakaweza kufanya hivyo ambavyo waliweza kufanya, na ile video tukaona kwamba imerudi sehemu ambayo ilitakiwa kurudi. Lakini #Attitude ya Harmonize kiukweli tumeona jinsi gani ambavyo amezidi kuongeza watazamaji zaidi na zaidi na amezidi kufanya vizuri, na ambapo ya Diamond Platnumz nayo inazidi kufanya vizuri kuanzia ilivyoweza kutoka Novemba 30, 2020, inazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi kila itwapo leo. Lakini tukija kwa upande wa pili, rekodi nyingine ambayo pia imeweza kuvunjwa na Harmonize ni ile iliyokuwa inashikiliwa na memba mwingine wa Wasafi ambaye ni Raymond Mwakyusa Rayvanny kupitia wimbo wake wa Pepeta. Video ya Pepeta iliyoachiwa Septemba 2019 na kuweka rekodi mpya kwenye muziki wa Afrika akiwa ameshirikiana na mwimbaji na mwigizaji wa Bollywood India aitwaye Nora Fatehi, na ambapo ilipata watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 6. Kiukweli hayo ni mambo tu ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini hii new song Ya Harmonize ina sehemu nzuri balaa, alafu sehemu zingine zimepoa mno. Wajifunze kuwa na wimbo unaonoga mwanzo hadi mwisho, sio tu kisehemu kidogo kizuri. Kwa kuwaeleza tu, kinachofanya viewers kushuka ni kwamba kuna watu wanadanganya, yani mtu huyo huyo anaangalia nyimbo sehemu tatu, hivyo viewers zinapanda, baadaye YouTube wanapitia IP address then zinakuwa zina drop. Ndivyo ambapo ufafanuzi uliweza kutoka kulingana na ngoma hiyo ya Hashtag Attitude ya Harmonize. Na mimi nimekujuza mengi ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini pia nikakujuza kuhusiana na haya yanayoendelea, ufafanuzi wa ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kumpeperusha Diamond Platnumz. Kiukweli ikiwa ni kimbunga kingine kimeweza kuibuliwa kutoka upande wa pili Konde Music Worldwide, na tunasema uhasama ndo kwanza unaanza, tuone watashindana mpaka wapi, lakini si tuko tunasubiri album ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, alafu sisi tutajaji kutokana na yale ambayo tutaona mule ndani. Hit song, tutaangalia stream, tutaangalia ni namna gani ambavyo zile album na zile nyimbo ambazo zitakuwa ni nyimbo pendwa zitafanya vizuri ndani ya masaa mangapi, viewers wangapi, zita stream kwa ukubwa gani. Mimi ni Tatina wako Niana, unafanya kusubscribe na kutana notification. Bye bye.